Yes, bana, time ya off air ndo hii hapa washikaji zetu, and big shout out kwa yambe unasikiza show popote pale ulipo. Naziona comment nyingi sana kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Venirandi Oswin nimekuona na wengine wengi nitakuja kupita nazo hizo time za baadaye kidogo, lakini sasa hivi wacha tuzungumze kidogo kuhusiana na Azam TV. Washikaji zetu tuko nao na bado tuna get busy na hii kampeni yetu ya Kimewaka Sokoni Mwako cha juu zaidi. Kupitia kampeni hii Azam TV wanaendelea kuwapa burudani wateja wao kwa unafuu mkubwa kabisa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kwenye malipo. So unapata burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto. Very easy, very simple. Ukilipia tu 28,000 then wao wanakupandisha cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Najua umenisikia, of course unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote ile ambayo inatokea mitaa hiyo. So hakikisha unakuwa nacho hichi kwa sababu Kimewaka Sokoni Mwako cha juu zaidi. Wahi sasa ujipatie ofa hii kabla haijaisha na miliki kisimbuzi chako kukwepa usumbufu hapa na pale.
Yeah. Ah, kabisa inabidi uhakikishe kwamba weekend ikifika, unajua ukiwa na kisimbuzi cha Azam maisha yanakuwa mepesi sana.
For real, for real.
Wanasajili Simba na Yanga na wanaanza wao wanafungua ligi. Hapo kuna Masimba Day, kuna Mayanga Day, kuna manini nini yale. Wiki ya mwananchi na vitu vingine kama hivyo. Baada ya hapo wanakipiga. Sasa hatutaki raundi hii pia uhangaike. Hebu hakikisha kwamba unacho kisimbuzi chako ili watu wakianza kumlaumu Arajiga, wewe umepost zako nyumbani unashushia na maji yako baridi, maisha yanaendelea kama kawaida.
Imagine. So hii issue ya Rayvanny na Diamond Platnumz, ndugu yangu, inazidi kutake over.
Kwanza imeshakuwa jana nilikwambia hakuna msanii Tanzania anaitwa Diamond zaidi ya Diamond.
Ehe. Uliniambia ni Diamond. Uliniambia na nilikuelewa.
Kuna nini?
Eris Mzava kama kawa karudi na jingine kuhusiana na Suma Mnazaleti. Shanifahamu eh? Unajua kaandika, ndugu zangu wachambuzi, mmepewa kazi, mkiamka tu tunaomba muongee kuhusu huyo msanii wenu, mkishindwa basi mtakuwa mnatumwa. Kaka yangu Echibaba umeongea fact. Seems like Echibaba kuna kitu aliongea somewhere, ushanifahamu eh?
Okay.
Then Eris Mzava akaja kukandia pale pale like mnatumwa na huyo msanii wenu. Which is najaribu kuendelea kuwaza kwa nini hizi zimeibuka sasa hivi? Kwa nini zimeibuka na kwa nini Suma anakuwa attacked na karibia watu wengi sana ambao wanazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea kati yake yeye na Rayvanny na kati ya Suma na Rayvanny vile vile. Unajua kinachoendelea sasa hivi ni kwamba inaonekana kama Suma na Rayvanny pia hawako sawa. Ushanifahamu eh?
Hiyo inaonekana hiyo.
Inaonekana kama Suma na Rayvanny kama kuna matatizo fulani hivi. Sasa sisi tukaona isiwe tabu, vya off air tuvilete on air kama kawa kupitia Planet Bongo EastAfricaRadio. Tuelewane kidogo, tuzungumze lugha moja. Suma mshikaji wetu, Eris Mzava pia mshikaji wetu. Kwa sasa hivi tumempata Suma. Suma, ni kweli wewe na Rayvanny kuna matatizo kidogo kati yenu? Hem, tusanue afu tuanzie hapo.
Mimi sina tatizo lolote na Rayvanny. Kilichotokea watu wanahisi ni tatizo, ni wao wamelitengeneza tatizo. Baada ya mimi kuhitaji Rayvanny atoe wimbo mpya mkubwa, sio, unanielewa vizuri eh? Rayvanny ni msanii mkubwa, ana hit song kwa miaka mingi sasa. Sasa unakuwaje mkubwa bila hit song? Kwa hiyo mimi nikaamua kuwa mtu wa kwanza kusema Rayvanny, tunataka wimbo mpya tunataka hit song. Kwa nini wewe wasanii wakubwa wenzako miaka yote wanatoa hit song kila siku? Marioo anatoa, Mbosso anatoa, Nandy anatoa, Diamond anatoa, Alikiba anatoa, Harmonize anatoa. Kwa nini wewe hauna hit song? Baada ya mimi kuhitaji Rayvanny atoe hit song, watu wake Rayvanny ndio wakaja na hiyo hoja. Lengo kubwa hapo ukiangalia ni kulificha tatizo. Wametafuta namna ya kulificha tatizo. Unanielewa vizuri eh? Baada ya kukubali na kuachia project mpya kali, lakini wao wamekuja na minasaba ya kusema kwamba mimi natumwa na mtu ambaye wao wanahisi ananituma. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kama leo mimi kutaka hit song kwa Rayvanny wanasema natumwa. Kwa nini hawakusema natumwa na Rayvanny wakati ambao namsifia? Sio, unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa nini wakati nampongeza kombe la dunia hawakusema natumwa? Kwa nini wakati ambao niko South Africa mwezi wa 4 ule nilifanya podcast, nakumbuka nilikuwa Cape Town, nilimsifia Rayvanny na kumpa viola. Kwa nini hawakusema natumwa na Rayvanny? Kwa nini leo mimi kudai hit song wageuze? Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo haina mashiko, ni wanatafuta namna ya kukava tatizo la Rayvanny. Kiukweli mziki unamhitaji Rayvanny, amekuwa ana hit song kwa miaka sasa, na hicho sio kitu cha kawaida, sio jambo la kulichekea, sio jambo la kuchukulia poa. So mimi nimeamua kumwambia Rayvanny kwamba tunataka hit song. Kama yeye atachukia, kama ambavyo amechukia na watu wake wachukie.
Umeona mambo hayo yanakuelekea, eh? Sasa mimi nitaendelea na Suma, lakini wacha nikusomee kile ambacho Eris Mzava alikiandika kwa kueleweka, kwa sababu ni kama alikitoa hivi. Sasa sisi vya off air, Vya off air tunavileta on air.
Amefuta Mzava. Mkawa mmesha screenshot wazee wa off air. Ngiri.
Off air ndo shughuli zetu. Sasa aliandika hivi, by the way, Suma Mnazaleti aliposti picha, ilikuwa ni kaposti hata kwenye page yake ukiingia utaipata, ni selfie yuko na Diamond Platnumz. Afu akaandika, mnaiona furaha ya mzee wangu Diamond Platnumz kwa kijana wake Suma Mnazaleti. Diamond akaja akacomment kwenye hiyo picha ambayo kaposti Suma, akaandika Mnazaleti lakini Suma. Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa Eris Mzava akawa ame screenshot that picha, lakini pia caption na jibu alotoa pale Diamond kwenye hiyo picha ya Mnazaleti. Ushanifahamu? Alafu yeye akaiposti ile na kuwekea caption hii hapa naisoma. Suma bado tuko na yeye. Akaandika, hii sio haki wazee. Kama mmetumwa nini? Sema tumia akaunti yako kupromote msanii wako kaka. Kuna vitu vingi vya kupost yuko navyo msanii wako. Mkiamka mko na Rayvanny. Mnasema mimi niko karibu na Rayvanny, mzee Suma. Kila siku yuko na msanii wake na wanakomentiana jamani. Kila kitu mtu apromote msanii wake tafadhali. Huko mbele kutakuwa kubaya. Kwa maana kwamba akiposti Eris Mzava kuhusiana na issue za Diamond Platnumz kama watu wanamwataki hivi, alafu Suma akimposti msanii wake, I mean, Mzava akiposti vitu vya Rayvanny, alafu Suma akimposti msanii wake Diamond kama watu wanamwacha na kama yeye anafanya poa, so ndo akaposti kama kulalamika hivi, sio sawa. Mbona watu wanaposti watu wao na amuasemi na mimi nikimpost ama nikiwa karibu na Rayvanny ndo mnakuwa kama mnanisema hivi. That's why tukasema pengine kutoka kuna issue kati yake yeye na nani na Rayvanny, na ameclarify hapo kwamba hatumwi. Kama ni hivyo, kwa nini tukisema kama anatumwa kipindi kile anamsifia Rayvanny na maanisha Suma?
Kuna namna inabidi Suma Mnazaleti na yeye afungue kichwa chake. Mimi namuelewa sana anachojaribu kuzungumza. Kwa sababu anataka kuaminisha watu kwamba yeye na Rayvanny wako sawa, lakini watu wanaona kwamba yeye na Rayvanny hawako sawa. Kunayo time inabidi atoke kwenye box ambalo amejifunga, akae pembeni, aulize kwa nini watu wananiattack katika hii engo. Kwa nini mimi nasema hivyo? Sidhani kama wewe unalichukulia ni jambo la kawaida Rayvanny kuperform kwenye build up ya kombe la dunia.
Oh, yeah.
Sidhani kama kuna mtu yoyote analichukulia ni jambo la kawaida. Ni kitu ambacho Suma amesema amekipongeza. Lakini sasa ikitokea unaibuka unasema kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa lakini hana hit song kwa muda mrefu. Maana yake ni kwamba Rayvanny ana kitu cha ziada ambacho kinamfanya anabaki hapo juu. Yaani si mtu wa kawaida. Kwa sababu ili msanii abaki kuwa mkubwa, hit song lazima ziwepo nyingi sana. Sasa
Ndio kitu anachokitaka Suma kwa mujibu wa maelezo yake.
Kama anakubali kwamba Rayvanny ana muda mrefu hajaachia hit song na bado yupo juu, maana yake nyingine ni kwamba Rayvanny ana kitu kikubwa ambacho anachokifanya kinachomfanya yeye aka maintain hapo juu bila hata hit song ambazo wasanii wengi wanazihitaji ili wabaki juu.
Kuna huyu jamaa ambaye naye aliibuka na kusema kwamba Rayvanny alikuwa anamlipia kodi Suma.
Rayvanny alikuwa anamlipia kodi Suma
kipindi kile. Sasa sifa zipo za kutosha, anamsifia, wako kwenye ndege anamsifia like Rayvanny mtu na nusu.
Kasemaje bwana?
Kwa inasemekana Rayvanny alikuwa anamlipia kodi Suma Mnazaleti back in those days, kipindi wako fresh na vitu vingine kama hivyo hapo. Sisi pia tunaye Suma vya off air on air kwenye PB kama kawa. Ni kweli mwanetu tulikuwa tunalipiwa kodi na Rayvanny ama ikoje?
Hizo habari sikaandika Dulla Makabila alilipiwa kodi na Diamond milioni 5. Mimi Rayvanny anilipie kodi kama nani? Rayvanny kwanza kwenye maisha yake hajawahi kunipa mimi hata 500,000. Kama anao huo muamala utume awaonyeshe wa Tanzania.
Okay.
Kama ana muamala hata wa 500,000 ambao kanipa mimi muamala wa 500,000 awaonyeshe wa Tanzania. Kwa hiyo hao ni waongo. Yaani hoja yangu mimi imewakalia kooni. Kwa hiyo wanatafuta kila namna ya kutaka kukimbia tatizo.